Kuelewa neno rasilimali,
Because serving God with our resources.
kwa sababu kumtumikia Mungu na rasilimali zetu.
So we need to understand the word resources.
Hivyo tunahitajika tuelewe neno hili rasilimali.
Resources are not just money.
Rasilimali siyo pesa tu, inahusisha yafuatayo: wakati wako, talanta yako, ile kipaji chako, ile nguvu yako, ile nguvu zako, ile mali yako, ile kuathiri kwako na ile fursa zako.
They include the following: your time, your talents, your gifts, your energy, your strength, your possessions, your influence, and your opportunities. Again, when we talk about resources,
Tena wakati tunazungumzia kuhusu rasilimali,
it is not only money.
haihusu tu pesa, inahusisha wakati wako,
It includes your time. It includes your talents and gifts.
inahusisha talanta na karama zako,
It includes your energy and strength.
inahusisha ile nguvu na uwezo wako, inahusisha mali yako,
It includes your possessions. It also includes your influence and your opportunities.
na pia inahusisha ushawishi na fursa yako.
So God Almighty,
Kwa hivyo Mungu mwenye nguvu zote, Mungu anatutarajia
He expects us to use everything that He has entrusted to us
tutumie kila kitu. Mungu anatarajia kwamba tutumie kila kitu ambaye ametuaminia kwa ajili ya utukufu wake.
for His glory. That means God has entrusted so much to us,
Hiyo inamaanisha Mungu ametuaminia mengi sana, ametuaminia rasilimali nyingi, na yeye kafanya hivyo kwa kusudi, kumaanisha ile wakati ama muda ulio nao, ile kipaji na talanta ulio nayo, ile nguvu na uwezo umeaminiwa na Mungu, na Mungu anakutarajia wewe
so much resources, and He did it for a purpose. Meaning, the time you have, the talents and gifts you have, the energy, the strength you have, and God expects you to use it for His glory.
ukazitumie kwa ajili ya utukufu wake.
That is very, very important.
Hiyo ni ya nguvu sana.
The book of 1 Peter chapter 4 verse 10.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 10.
1 Peter chapter 4 verse 10.
Waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari ni wa 10.
Each one should use whatever gift he has received to serve others faithfully, administering God's grace in its various forms.
Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu.
So he says that we are stewards,
Kwa hivyo anasema ya kwamba sisi ni mawakili,
stewards of the manifold grace of God.
mawakili kwa ajili ya neema mbalimbali za Mungu.
So whatever we have,
Kwa hivyo chochote ama vyote tulivyo navyo, zile rasilimali tulizo nazo
the resources we have, they are the manifold grace of God.
ni zile neema mbalimbali za Mungu.
Let me say this.
Wacha niseme hii,
Whatever you have,
chochote ulicho nacho,
the time is not yours.
ile muda sio yako, ni ya Mungu.
It belongs to God. He has just entrusted it to you.
Amekuaminia tu wewe.
The talent, the gift,
Ile kipaji na talanta, hata ile mali, huenda ni ng'ombe ama shamba au pesa, hizo si zako,
even the possession, or a farm, or money, it is not yours. It is just by grace, but it has been entrusted to you.
bali tu ni kwa neema, lakini hizo zote zimeaminiwa kwako.
So it does not mean you are very clever.
Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba wewe ni mwerevu sana,
So umefanya juhudi umepata. No.
ya kwamba umefanya juhudi ukapata. Hapana, ni Mungu ndiye amekuwezesha
It is God who has enabled you. And He has entrusted it to you.
na yeye amekuaminia kwa kusudi moja, ili ukazitumie kwa ajili ya utukufu wake.
For one purpose, to use it for His glory. So that is very, very serious.
Kwa hivyo hiyo ni ya kumaanisha sana
Understanding the resources.
kuelewa zile rasilimali, ya kwamba rasilimali zimeaminiwa tu kwetu, sio zetu, ni mali ya Mungu, lakini yeye ametupatia.
That the resources have just been entrusted to us. They are not ours. They belong to God, but He has given us. So whatever you have
Kwa hivyo chochote ulicho nacho umeaminiwa wewe, kumaanisha pia inaweza peanwa kwa muda ya Mungu.
has been entrusted to you. Meaning, it can also be given to somebody else. Number two, I want you to know that God owns everything.
Nambari ya pili, nataka mjue ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu, kumaanisha kwamba sisi hatuna chochote, hata kile tulicho nacho ni cha Mungu.
Meaning we don't have anything. Even what we have belongs to God. Psalms 24 verse 1.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
So,
Kwa hivyo
We are not owners.
Sisi hizo sio mali yetu.
We are not owners.
Sisi sio wamiliki.
We are stewards.
Sisi ni mawakili.
The word steward means managing on behalf of somebody else.
Neno uwakili inamaanisha unaisimamia kwa niaba ya mtu mwingine.
So they belong to God.
Kwa hivyo ni ya Mungu.
He owns everything.
Yeye anamiliki kila kitu, ni yake.
They belong to him. But he has entrusted it to you
Lakini yeye amekuaminia wewe
to manage on behalf of God.
ili kwamba ukasimamie na uchunge kwa ajili ya Mungu.
So when God is asking you to use the resources,
Kwa hivyo wakati Mungu anakuuliza ya kwamba ukatumie rasilimali,
you are only returning to God what belongs to God.
wewe unarudisha tu kile ambacho ni cha Mungu.
Psalms 24 verse 1.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza
It says, the earth is the Lord's
anasema dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ulimwengu na wote waishio ndani yake.
and everything in it, the world and all who live in it. Very powerful.
Ya nguvu sana, dunia na vyote vilivyomo ndani yake, na hata wale waishio ndani ya hiyo dunia, wote ni mali ya Mungu.
The earth and everything in it, and even those who live in that earth, they belong to God. So this is very, very important.
Kwa hivyo hii ni ya muhimu sana.
Haggai chapter 2 verse 8.
Hagai 2 mstari wa 8.
Haggai chapter 2 verse 8.
Hagai 2:8.
The book of Haggai, Prophet Haggai chapter 2 verse 8.
Kitabu cha Nabii Hagai 2 mstari wa 8.
Hiyo watu wa kompyuta hawana. The silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote.
So whatever you have,
Kwa hivyo chochote ulicho nacho, pesa, talanta, wakati, nguvu, kila kitu, anasema
money, talents, time, energy, everything. He says that whatever we have
ya kwamba chochote tulicho nacho ni mali ya Mungu.
belongs to God. So you are only managing what belongs to God.
Kwa hivyo wewe tu unasimamia kile ambacho ni mali ya Mungu, ya kumaanisha sana.
Very, very serious. So this is a wake-up call.
Kwa hivyo huu ni mwito wa mwamusho.
And you know the book of Job says,
Na unajua kitabu cha Ayubu kinasema, nilikuja uchi, nitarudi uchi.
naked I came, naked I will go. I came empty,
Nilikuja bila kitu, nitarudi tupu.
I will go empty. One person, I cannot remember the name, one king,
Mtu mmoja, siwezi kumbuka jina lake, mfalme mmoja,
when he was about to die,
wakati alipokuwa karibu kufa, alipeana maagizo akasema, wakati wanatengeneza jeneza lake, wanapaswa kuitengeneza kwa njia
he gave instructions. And he said, when they make his coffin, they should make it in a way that his hands are out.
ya kwamba mikono yake iko nje.
So you can imagine a coffin is being carried and the hands are out.
Kwa hivyo unaweza kuwazia jeneza imebebwa ile hali mkono uko nje.
And he said,
Na akasema
the reason he wants it that way
sababu kwa nini anataka mikono ikae nje namna hiyo,
is that people may see that he has gone with nothing.
ili kwamba watu waone ya kwamba ameenda bila chochote.
Wewe ungetaka kwenda na nini? Mfalme anasema mikono iende nje. And he said, along the path where they will be walking,
Na akasema kwenye hiyo barabara ambayo watakuwa wakitembea,
they pour gold, silver, and everything.
wamimine fedha, dhahabu na kila kitu kwa hiyo barabara.
So people are stepping on them.
Kwa hivyo watu wanazikanyaga, kuambia watu
To tell people, these things are only useful when you are still alive.
hizi vitu tu ni za manufaa wakati bado uko hai, lakini ni ya bure namna hii, watu wanaweza zikanyaga.
But they are useless like this. People can step on it. That is understanding that I don't own anything.
Hiyo ni kuelewa ya kwamba mimi similiki chochote.
So now, number 3, serving God with your finances.
Kwa hivyo sasa, nambari ya 3, kumtumikia Mungu na pesa au fedha zako.
With your finances.
Kumtumikia Mungu na pesa zako.
Serving God with finances.
Kumtumikia Mungu na pesa.
So giving is a major way of serving God.
Kwa hivyo kutoa ndio njia mojawapo kuu ya kumtumikia Mungu.
When we are giving,
Wakati tunatoa, Wakati tunatoa fedha zetu,
our finances, we are serving God.
tunamtumikia Mungu.
I know there have been a lot of debates and arguments,
Ninajua kumekuweko na mijadala mingi na mabishano, na wakasema ya kwamba si tunatoa kanisani, lakini kanisa ni ya Mungu na kazi ni kazi ya Mungu.
and they say, so we are giving to the church. But the church belongs to God, and the work is the work of God. So we are actually giving to God.
Hivyo kimsingi tunampatia Mungu.
Look at the book of Proverbs,
Angalia kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 3:9.
chapter 3, verse 9. Proverbs chapter 3, verse 9.
Kitabu ni cha Methali 3 mstari wa 9.
Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops.
Muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Very, very important.
Ya muhimu sana.
He says, when we are serving God with our finances,
Anasema wakati tunamtumikia Mungu na pesa zetu, lazima tumheshimu Mungu.
we must honor God. So when you don't serve God with finances, you have not honored God.
Hivyo wakati wewe haumtumikii Mungu na fedha zako, wewe haujamheshimu Mungu.
And remember, those finances are not yours.
Na kumbuka, hizo fedha si zako, ni za Mungu.
They belong to God. Luke 6:38.
Luka 6:38.
Luke 6:38.
Luka 6:38.
Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you.
Kitabu cha Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Very powerful.
Ya nguvu sana.
Give and it shall be given to you.
Peana nawe utapewa.
What is the opposite?
Je, kinyume ni nini?
Don't give and you will not be given.
Usipeane nawe utapewa.
Very shocking.
Ya kustaajabisha.
There is a point I want to make that I don't want to forget
Kuna hoja ambayo nataka nilete kabla sijasahau kwa sababu ya andiko hili.
because of this scripture here. 2 Corinthians
Kitabu cha waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 8 mstari wa 12.
chapter 8 verse 12. 2 Corinthians chapter 8 verse 12.
Kitabu cha waraka wa pili wa Korintho 8 mstari wa 12.
He says, for if the willingness is there, the gift is acceptable according to what one has, not according to what he does not have.
Anasema, kwa kuwa kama nia ya kutoa ipo, kitolewacho kinakubalika kulingana na kile mtu alicho nacho, wala si kwa kile ambacho hana.
That is a scripture that crushes murmuring
Hiyo ndio andiko ambalo linasiagasiaga kunungunika na kulalamika.
and complaining. He says,
Anasema
the important thing is the willingness.
jambo la muhimu ni ile nia.
If the willingness is there,
Ikiwa nia ipo,
the gift is acceptable.
basi ile zawadi inakubalika.
Which gift is acceptable?
Je, zawadi gani hii inakubalika?
He says, what you have, not what you don't have.
Anasema kile ulicho nacho, sio kile ambacho wewe hauna.
So many times, the chairman will stand here and say, every leader 2,000, 3,000, 10,000.
Kwa hivyo mara nyingi mwenyekiti atasimama hapa na kusema kila kiongozi 2,000, 3,000, 10,000.
Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
If you have 10,000, give.
Kama una 10,000 wewe toa.
If you have 1,000, give.
Ukiwa una 1,000 wewe toa.
He says, if the willingness is there,
Anasema kama nia ipo,
the gift is acceptable
basi kile kinachotolewa kinakubalika kulingana na kile mtu alicho nacho, wala si kwa kile ambacho hana.
according to what one has, not according to what you don't have. Sasa wacheni hii kitu ya kulalamika, kunungunika, mbona, mbona. Hapana, ile uko nayo ndio inakubalika. Sasa we unataka kwenda kuiba wapi? We utatoa wapi? So the willingness
Kwa hivyo ile nia
makes your gift acceptable.
inafanya kile unachotoa kikubalike.
That's why he says, give and it shall be given.
Ndio sababu anasema ya kwamba peana nawe utapewa.
You don't give, you will not be given.
Usipopeana hautapewa.
Same measure.
Kipimo sawa.
Same measure you use is used against you.
Kipimo ambacho unatumia ndicho kitatumiwa dhidi yako.
What are the ways To serve with finances?
Je, ni njia zipi za kutumikia na fedha zako?
Which are the ways to serve with finances?
Je, ni njia zipi za kutumikia na fedha zako?
Tithes and offerings.
Fungu la kumi na zaka.
So the tithes are for those who are doing business, they have been employed, anybody who earns anything.
Kwa hivyo ile fungu la kumi ni kwa wale ambao wanafanya biashara, wale ambao wameajiriwa, mtu yote ambaye anapata kipato.
If you are an earner, then you have to pay tithes.
Kama wewe unapata mshahara, lazima ulipe fungu la kumi.
Offerings is for all of us.
Zaka ni ya sisi wote.
He says, don't come before the Lord empty-handed.
Anasema usije mbele za Mungu mikono mitupu.
So every time you come before the Lord, come with something.
Kwa hivyo wakati wote unapokuja mbele za Bwana, kuja na kitu.
An offering has no measure.
Ile sadaka haina kipimo.
Number two, supporting the church work.
Nambari ya pili, kutegemeza kazi ya kanisa.
There is so much work in the church.
Kuna kazi nyingi sana kanisani.
In our church here, nationally, internationally, support church work.
Kwa kanisa letu hapa, kitaifa, kimataifa. Simama au tegemeza kazi ya Mungu.
Number three, helping the needy,
Nambari ya tatu, wasaidie wahitaji, wajane, wasaidie.
widows, offer them. Number four, funding the gospel.
Nambari ya nne, kufadhili Injili.
I've seen in other places,
Nimeona mahali kwingine
when they are going for evangelism,
wakati wanaenda kufanya uinjilisti, unasikia mtu mmoja anasema
you hear one person saying, I'll take care of the fuel for the generator.
nitashughulikia mafuta ya jenereta.
That is understanding that I have to fund the missions.
Hiyo ni kuelewa ya kwamba lazima nifadhili misheni.
Another one says, I will pay for the transport.
Mwingine anasema nitalipia nauli.
Another one says, I'll buy soda and bread.
Mwingine anasema nitanunua soda na mkate.
Let us learn to fund the gospel
Tujifunze kufadhili Injili
so that the gospel may go on.
ili kwamba Injili iendelee.
I know we are very good at singing.
Ninajua sisi ni wazuri sana kwa kuimba.
Iende wapi injili yo? Kwa sasa mmekataa hiyo kwa sababu nimewafikia. Tunasema injili iende wapi? Mbele. Lakini sasa itaendaje mbele? Generator haina mafuta. Wanaibada wanataka kwenda kuimba, hawajakula lunch. So we should learn to fund the gospel.
Kwa hivyo tunapaswa kujifunza kufadhili Injili.
You just feel in your heart that you can support the work of God.
Hisi tu ndani ya moyo wako kwamba wewe unaweza simama na kazi ya Mungu.
Si lazima usikie ikitangazwa.
Si lazima usikie ikitangazwa.
The funding of the gospel.
Kule kufadhili Injili.
I was talking to the leadership in Trans Nzoia,
Nilikuwa naongea na uongozi wa Trans Nzoia na nilikuwa nawaambia ya kwamba wakati tunavuna
and I was telling them that at a time when we are harvesting, we can fund one mission.
tunaweza fadhili misheni moja.
If every altar gives us 5 sacks of maize,
Ikiwa kila madhabahu inaweza tupa gunia 5 ya mahindi,
we can put the prophets of the Lord on the plane and they go and preach.
tunaweza waweka manabii wa Bwana kwa ndege na waende wahubiri, na injili iende kwa mataifa mengine.
And the gospel goes to the other nations. I want to look at the principle behind giving.
Nataka niangazie kanuni nyuma ya kutoa. Moyo wako uko
It's a very important place. That is where you put your money.
ni mahali muhimu sana, hapo ndipo unaweka pesa yako.
If your heart is in the church,
Ikiwa moyo wako uko kanisani, moyo wako ukimpenda Mungu,
if your heart loves God, then you will give your finances to God.
basi utapatia fedha zako, utampatia Mungu.
So the principle behind all this
Kwa hivyo kanuni nyuma ya mambo haya yote inaitwa upendo.
is called love. When you love God, you serve God with your money.
Wakati unampenda Mungu, utamtumikia Mungu na pesa zako.
When you don't love God, you don't care.
Wakati haumpendi Mungu, wewe hujali.
Serving God, number 4, serving God with your time.
Kumtumikia Mungu, nambari ya 4, kumtumikia Mungu na muda wako.
Serving God with your time.
Kumtumikia Mungu na muda wako.
Time is one of the greatest resources.
Muda au wakati ndio mojawapo ya rasilimali iliyo kuu sana.
Time is one of the greatest resources.
Wakati ndio mojawapo ya rasilimali iliyo kuu sana,
And we need to spend it wisely.
na tunapaswa kutumia muda wetu vizuri,
And we spend time like money.
na tunatumia muda kama pesa.
Money is spent, time is also spent.
Pesa inatumiwa, muda wako pia unaitumia.
And we need to be careful with time because
Na tunapaswa kuwa uangalifu na wakati, kwa sababu
time wasted cannot be redeemed.
ile muda ambao umepoteza haiwezi kurudi.
So anytime you have time,
Kwa hivyo wakati wote una muda, tafadhali tumia hiyo muda wako.
please use that time. Ask the hospital mission team
Uliza kikundi cha hospitali ama kikundi cha magereza, watakwambia wakati uko huku nje, tafadhali tumia muda wako vizuri.
or the prison team. They will tell you when you are outside here, please use your time very well. There are people in hospital who are worshippers, but they cannot worship.
Kuna watu wako hospitalini ambaye ni waabuduo, lakini hawawezi kuabudu.
They are now on bed.
Sasa wamelazwa kitandani.
There are people in hospital,
Kuna watu wako hospitalini,
their legs are being hung up like this,
miguu yao imening'inia juu namna hii, kwa hivyo hawawezi kwenda kufanya nyumba kwa nyumba.
so they cannot go house to house. You have time.
Wewe una muda, itumie sasa hivi wakati una muda.
Use it now when you have time. Look at the book of Ephesians,
Angalia kitabu cha Waefeso,
chapter 5, verse 16.
Waefeso 5 mstari wa 16.
Ephesians 5:16.
Waefeso 5:16.
Making the most of every opportunity because the days are evil.
Mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu.
King James says,
Tafsiri ya King James inasema kukomboa wakati kwa sababu siku ni za uovu.
redeeming the time because the days are evil. So time needs to be redeemed.
Kwa hivyo wakati inapaswa kukombolewa.
There is so much wasting of time.
Kuna kupoteza muda mwingi sana.
We need to redeem time and use it very well for the glory of God.
Tunapaswa kuukomboa wakati na tuitumie vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
For example, attending services.
Kwa mfano, kuhudhuria ibada.
Attending services.
Kuhudhuria ibada.
Imagine you go to town on Wednesday.
Wazia unaenda mjini siku ya Jumatano.
It's supposed to be home fellowship.
Siku ya Jumatano inapaswa kuwa ibada za shirika za nyumbani.
Somebody has chosen just to go to town
Mtu ameenda tu mjini na anasimama mahali badala ya yeye kwenda kwa ushirika
and stand somewhere instead of going for fellowship. For services.
kwa ajili ya ibada.
You come late, you find prayers have ended.
Unakuja umechelewa, unapata maombi imeisha.
That's why he's saying now it is redeeming.
Ndiyo sababu anasema sasa hivi ni kukomboa.
And he says, the reason for redeeming, he says,
Na anasema sababu ya kukomboa, anasema
the days are evil.
ya kwamba nyakati ni za uovu.
These are wicked days.
Hizi ni nyakati za uovu.
So we need to redeem time before it is too late.
Kwa hivyo tunapaswa kukomboa wakati kabla ichelewe.
So please, one way of redeeming time is attending services.
Kwa hivyo tafadhali, njia moja ya kukomboa wakati ni kuhudhuria ibada.
Come for keshas.
Njooni kwa mikesha,
Come for prayers.
njooni kwa maombi,
Let us attend services.
tuhudhurie ibada.
Number two, prayer and fasting is another way of redeeming time.
Nambari ya pili, kufunga na kuomba ni njia nyingine ya kukomboa wakati, kwa sababu unaitumia kwa maombi na unaitumia kwa kufunga saumu.
Because you're using it for prayer and you're using it for fasting. Another way of redeeming time
Njia nyingine ya kukomboa wakati ni kupitia uinjilisti, kupitia uinjilisti.
is through evangelism. Through evangelism. When we go out and reach many people
Wakati tunakwenda kule nje na kuwafikia watu wengi
before the rapture of the church,
kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa, sisi tunakomboa wakati.
we are redeeming time. When we volunteer in ministry,
Wakati tunapojitolea kwa hiari kwa huduma, tunakomboa wakati.
we are redeeming time. Many people don't want to volunteer.
Watu wengi hawataki kujitolea kwa hiari.
We have a culture where people want to be convinced.
Tuna tamaduni ambayo watu tunataka tushawishiwe.
Nitakununulia sweet. You want to be convinced.
Unataka ushawishiwe ndiposa ukubali?
No.
Hapana.
Let us learn to volunteer in the work of God.
Tujifunze kujitolea kwa hiari kwa kazi ya Mungu.
When we volunteer, you will realize that we have redeemed time.
Wakati tunajitolea kwa hiari, utagundua ya kwamba tumekomboa wakati,
And we are now spending time for the kingdom.
na sasa tunatumia wakati kwa ajili ya ufalme.
A serious warning, serious warning, wasted time
Onyo kali, onyo kali. Ile muda ambao umeupoteza ni hatima iliyopotea.
is wasted destiny.
You want to waste your destiny,
Unataka upoteze hatima yako, basi poteza muda wako.
waste the time. I told you time is like money, we spend it.
Nilikuambia kwamba wakati ni kama pesa tunaitumia,
Meaning that the meaning of time and the meaning of money is the same.
kumaanisha kwamba maana ya pesa na maana ya wakati ni sawa.
So don't waste your time.
Kwa hivyo usipoteze muda wako.
You waste your time, you waste your eternity.
Upoteze muda wako, basi utapoteza umilele wako.
I have seen many times you want to preach to somebody
Nimeona mara nyingi unataka kumhubiria mtu na kisha unahairisha.
and then you postpone. The next time you hear, huyo mtu aliaga.
Wakati unaofuata ukisikia, unasikia mtu huyo aliaga, na unahisi uchungu kwa moyo wako, kwa sababu ulikuwa na wakati wa kukomboa, lakini ukakosa kuitumia.
And you feel pain in your heart. Because you had time to redeem, but you didn't use it. It's very, very serious.
Ya kumaanisha sana.
Number 5, serving God with your gifts and talents.
Nambari ya 5, kumtumikia Mungu na talanta na kipawa chako.
Serving God with your gifts and talents.
Kumtumikia Mungu na talanta yako na kipawa chako.
God has given everyone something.
Mungu amempatia kila mmoja kitu.
Each one of us has a talent and a gift.
Kila mmoja wetu ana talanta na kipawa.
So you need to use that talent or gift to serve God.
Kwa hivyo unapaswa kutumia hiyo talanta ama kipawa hicho ulicho nacho kumtumikia Mungu.
Romans 12 verse 6.
Warumi 12 mstari wa 6 anasema
He says, having then gifts differing according to the grace.
tuna karama zilizotofautiana kila mmoja.
Let me read in NIV. We have different gifts according to the grace given to us. If a man's gift is prophesying, let him use it in the proportion to his faith.
Tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa kadri ya imani.
So he says, these gifts are given to us according to the grace of God.
Kwa hivyo anasema hizi kipawa, hizi vipawa tunapewa kulingana na neema ya Mungu.
So it's a privilege.
Kwa hivyo ni tunuku.
You are privileged with that gift.
Wewe umetunukiwa na hiyo kipawa, na anasema ya kwamba tuitumie
And he says that let us use it for the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
And use it proportionally to faith.
na uitumie kadri ya imani.
And so, it is by grace we are given.
Na kwa hivyo ni kwa neema tumepewa, lakini tuna kipawa mbalimbali.
But we have different gifts. We may not have the same gifts.
Huenda tusiwe na kipawa moja, lakini hizo kipawa makarama si zako, umepewa ili ukaitumie kwa ajili ya mwili wa Kristo, uitumie kumtumikia Mungu.
But those gifts are not yours. You have only been given to use it for the body of Christ. To use it to serve God. So if God gives you a gift, wacha maringo.
Kwa hivyo Mungu akikupea kipawa, acha maringo
And say, mimi sitakuja hiyo crusade.
na kusema sitakuja kwenye mkutano, tuone ni nani ataimba.
Tuone nani ndiye ataimba. Ndege itakuja, itaimba. Na utashangaa sana. Unasema sitaenda, nione watafanyaje. Si yako, it's not yours.
Si yako.
You just have it by grace.
Wewe uko tu nayo kwa neema, uko nayo kwa neema.
You have it by grace. Matthew 25 from verse 14.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14.
Verse 14
Mstari wa 14 hadi 30.
up to 30. Again, the kingdom of God again is like a man going on a journey, who called his servants and entrusted his property to them.
Tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao.
To one he gave them 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey.
Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo wake, kisha yeye akasafiri.
Before we read on,
Kabla tuendelee kusoma,
he went on a journey.
alienda kwa safari.
John chapter 14, verse 1 to 3.
Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
He went to prepare a place for us.
Alienda kutuandalia mahali, lakini alituacha na vipawa na talanta, na akasema
But he left us with gifts and talents. And he said, each one has been given according to their ability.
Akasema kwamba kila mmoja akapewa kulingana na uwezo wake.
So aliona Priska akampea kuwa mwalimu.
Akampa kuwa mwalimu,
Akaona fulani akampea biashara.
akampa biashara,
Akaona fulani akampea daktari.
akampa kuwa daktari.
So he did it when he was going.
Kwa hivyo akafanya hivyo wakati alipokuwa akienda.
And so whatever you have was given to you because of the ability you have.
Na kwa hivyo chochote ulicho nacho ulipewa kwa sababu ya ile uwezo ulio nao.
So wacha wivu.
Kwa hivyo acha wivu.
Sasa unataka upewe ya walimu na huna hiyo uwezo. So we have been given according to their ability.
Hivyo tumepewa kulingana na uweza, na inastaajabisha kwa sababu
And it's very shocking because they were given differently.
walipewa tofauti tofauti.
And then he says, the man who had received the 5 talents went at once and put his money to work, gained 5 more.
Kisha anasema yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara akapata talanta nyingine 5 zaidi.
Very shocking.
Ya kushangaza, anasema
He's saying, if you use your talent,
ukitumia talanta yako
you gain more.
unapata nyingi zaidi.
The one with 5,
Yule aliyekuwa na 5 aliiweka akaifanyia kazi,
put it at work. Na nyinyi, you are not using it at work.
na nyinyi hamuifanyii kazi.
Kama you have business, use it for the work of God.
Kama uko na biashara itumie kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You are employed, use it for the work of God.
Umeajiriwa, itumie kwa kazi ya Mungu.
Wewe ni mwimbaji, use it for the work of God.
Wewe ni mwimbaji, itumie kwa kazi ya Mungu.
He says he put it in work
Akasema ya kwamba akaiweka kwa kazi na akapata nyingine 5 zaidi.
and he got 5 more. So also
Pia
the one with 2 talents gained 2 more.
yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo akapata 2 zaidi.
But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1 alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake.
Angalia jirani yako. Angalia tu kwa uso. Mwambie kwa nini umeficha. Alafu akupee jibu. Umuulize kwa nini umechimba chini kama chemwaka na kuficha talanta ya Bwana ambaye amekupea. Kwa nini umeficha? He dug down and hid.
Alichimba chini na akaificha.
This is very shocking.
Hii ni ya kustaajabisha.
And whatever he hid belonged to the master.
Na chochote alichokificha ilikuwa ya bwana wake, haikuwa yake.
It was not his. So anytime you are hiding, you don't want to use it for the Lord.
Kwa hivyo wakati wowote unaificha, hautaki kuitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana, hauitaki kuifanyia kazi.
You don't want to put it to work. You are hiding what belongs to the Lord, not yours.
Wewe unaficha kile ambacho ni cha Bwana ambayo si yako.
And then he says, after a long time, the master of those servants returned and settled their accounts with them.
Kisha anasema baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao.
The man who had received the 5 talents brought the other 5.
Yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja akaleta nyingine 5 zaidi.
Master, he said, you entrusted me with 5 talents.
Akasema,
See, I have gained 5 more.
Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5, tazama nimepata faida ya talanta 5 zaidi.
His master replied, well done, good and faithful servant.
Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana mtumishi mwema na mwaminifu.
You have been faithful with a few things. I'll put you in charge of many things.
Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi.
Come and share your master's happiness.
Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako.
The man with the 2 talents also came.
Yule mwenye talanta 2 naye akaja akasema, Bwana,
Master, he said, you entrusted me with 2 talents. See, I have gained 2 more.
uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 2, tazama nimepata hapa talanta 2 zaidi.
His master replied, well done, good and faithful servant.
Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana mtumishi mwema na mwaminifu.
You have been faithful with a few things.
Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache,
I will put you in charge of many things.
nami nitakuweka kuwa msimamizi.
Come and share your master's happiness.
Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako.
Then the man who had received the 1 talent came.
Kisha yule mtumishi aliyepokea talanta moja akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu,
Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown
unayevuna mahali usipopanda
and gathering where you have not scattered seed.
na kukusanya mahali usipotawanya mbegu.
So I was afraid and I went out and hid your talent in the ground.
Kwa hiyo niliogopa, nikaenda nikaficha talanta yako ardhini.
See, here is what belongs to you.
Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako.
His master replied, You wicked, lazy servant.
Bwana wake akamjibu, wewe mtumishi muovu na mvivu,
So you knew that I harvest where I have not sown
ulijua kwamba ninavuna mahali nisipopanda
and gather where I have not scattered seed.
na kukusanya mahali nisipotawanya mbegu.
Imekwama hapo? Ama wewe umechoka kusongesha? Take the talent from him and give it to the one who has the 10 talents. 29. For everyone who has will be given more, and he will have an abundance. Whoever does not have, even what he has will be taken from him.
Mstari wa 28, basi mnyang'anyeni hiyo talanta, mkampe yule mwenye talanta 10, kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi, naye atakuwa navyo tele. Lakini yule asiye na kitu,
Has become, the Lord is faithful.
Bwana ni mwaminifu, amekupatia.
He has given you. Now use it also faithfully.
Basi wewe kaitumie pia kwa uaminifu,
Because you are serving a faithful God.
kwa sababu wewe unamtumikia Mungu mwaminifu.
Look at how he rewards.
Angalia vile anapeana thawabu.
He rewarded the two.
Aliwapa hawa wawili thawabu.
But look at now when you hide the gift.
Angalia sasa wakati unaficha ile kipawa, anasema wewe hauna maana na muovu, mtumishi muovu.
He says you are worthless and wicked servant. Where was he taken to?
Je, alipelekwa wapi? Huduma yako imefanya vizuri.
How much have you sacrificed?
Je, umejitolea kiwango gani?
And you know the calling of serving Jesus
Na unajua ule mwito wa kumtumikia Yesu ni kule kujitolea.
is sacrificial. And so,
Na kwa hivyo nataka mjue ya kwamba ibada ya kweli, ile utumishi wa kweli, huduma ya kweli, lazima ikugharimu kitu.
I want you to know that true service, huduma ya kweli, it must cost you something. If it does not cost you anything, then it's not a true service.
Kama haikugharimu chochote, basi sio huduma ya kweli.
There is a cost.
Kuna gharama, lazima ikugharimu kitu.
It must cost you something. 2 Samuel chapter 24 verse 24.
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24.
2 Samuel chapter 24 verse 24.
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24.
But the king replied to Araunah, No, I insist on paying for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them.
Lakini mfalme akamjibu Arauna, la hasha, nasisitiza kuvilipia. Sitatoa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana Mungu wangu isiyonigharimu chochote. Kwa hiyo Daudi akanunua ile sakafu ya kupuria nafaka na maksai, akazilipia shekeli 50 za fedha.
So how have you been sacrificing?
Kwa hivyo umekuwa ukijitolea namna gani?
He says, it has a cost.
Anasema iko na gharama.
I will not sacrifice to my God
Sitamtolea Mungu wangu kile ambacho hakijanigharimu chochote.
what it has not costed me. In fact, it seems as if King David
Hata hivyo inaonekana kana kwamba Mfalme Daudi
had seen God sacrificing Jesus.
alikuwa amemuona Mungu akimtoa Yesu.
So how much now us
Basi je, ni zaidi kiasi gani sisi ambao tumepokea wokovu wa Bwana wetu Yesu, ambaye ilikuja na gharama, ilikuja na gharama.
who have received the salvation of our Lord Jesus, that came with a price, it came with a cost. So how then can you serve God
Basi je, ni aje unaweza mtumikia Mungu bila gharama yoyote?
without any cost? He says you should be ready to sacrifice.
Anasema unapaswa kuwa tayari kujitolea.
He says true service must cost you something.
Anasema ile huduma ya kweli lazima ikugharimu kitu.
Romans 12 verse 1.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Romans 12 verse 1.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God.
This is your spiritual act of worship.
Kwa hiyo ndugu na dada zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
So if it does not cost you,
Kwa hivyo kama haikugharimu chochote,
it may not truly honor God.
huenda isimheshimu Mungu kikweli.
So it has to cost you to honor God.
Kwa hivyo lazima ikugharimu ndiposa imheshimu Mungu.
He says, present your bodies
Anasema ya kwamba wapeana miili yenu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
as living sacrifice. And he said that is equal to the true act of worship.
Na anasema hiyo ni sawa na ile tendo la ibada ya kweli.
And so we need to be ready
Na kwa hivyo tunapaswa kuwa tayari
to sacrifice our service.
kujitolea katika huduma yetu.
Number 7, serving God with the right heart.
Nambari ya 7, kumtumikia Mungu na moyo unaofaa.
The right heart.
Ule moyo unaofaa.
God looks at the heart,
Mungu huangalia moyo, sio tendo.
not the act. That is serious, eh?
Hiyo ni ya kumaanisha sana.
God looks at the heart, not just the act.
Mungu huangalia moyo, sio tendo tu peke yake.
Colossians chapter 3 verse 23.
Wakolosai 3:23.
Colossians 3:23.
Wakolosai 3:23 anasema,
He says, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for men.
lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu.
Because he looks at the heart.
Kwa sababu Mungu huangalia moyo.
All your heart.
Anaangalia moyo wako wote.
2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7.
2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Wakorintho wa pili 9:7.
Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
So giving is about the heart.
Kwa hivyo kutoa inahusu moyo,
It's about the cheerful heart.
inahusu ule moyo mkunjufu.
So if your heart has to be cheerful,
Kwa hivyo kama moyo wako inabidi iwe mkunjufu, unapaswa kuepukana na yafuatayo.
you need to avoid the following. Number 1, avoid pride.
Nambari ya kwanza, epukana na kiburi.
When you're giving, please avoid pride.
Wakati unatoa, tafadhali epukana na kiburi.
Usitoe ukibounce as if ni wewe ndio umetoa.
Usitoe ukiringa kana kwamba ni wewe umetoa.
Today we are enlightened that when you bring, it is not yours.
Leo tumeangaziwa ya kwamba wakati unaleta si yako,
You are only returning to God what belongs to God.
wewe unarudishia tu Mungu kile ambacho ni chake.
So, the Lord is looking at the heart.
Kwa hivyo Bwana anaangalia moyo,
And one of the things we need to avoid in giving is pride.
na mojawapo ya vitu ambazo tunapaswa kuepukana nayo wakati tunatoa ni kiburi.
Pride about you and me and myself.
Kiburi kuhusu wewe, mimi na mimi mwenyewe.
The second thing you need to avoid is complaining.
Jambo la pili unapaswa kuepukana nayo ni kulalamika.
The Lord is looking at the heart.
Bwana anaangalia moyo.
Some of us complain and we have.
Baadhi yetu huwa tunalalamika na tunavyo.
So he says, please, be careful with complaining.
Kwa hivyo anasema tafadhali kuwa mwangalifu na kulalamika.
Number 3, showing off.
Nambari ya tatu, kujionyesha.
Ya kwamba umefanya. He says no.
Anasema hapana.
Hakuna kitu umefanya, umerudisha tu ya wenyewe. So ukitoa mingi, kumbe ulipewa mingi. Ukitoa kidogo, ulipewa kidogo. Sasa nini unaringa naye na ni ya wenyewe? So showing off.
Kujionyesha.
What do we need to embrace?
Je, tunapaswa kukumbatia nini?
We need to embrace faithfulness
Tunapaswa kukumbatia uaminifu katika kumtumikia Mungu.
in serving God. We need to embrace humility.
Tunapaswa kukumbatia unyenyekevu, tukielewa ya kwamba hatuna chochote.
Understanding that we own nothing. We need to embrace humility.
Tunapaswa kukumbatia unyenyekevu.
And we need to embrace joy.
Tunapaswa kukumbatia furaha,
Knowing that giving is a privilege.
tukijua ya kwamba kutoa ni tunuku, ya kwamba wewe unatunukiwa tu kutoa,
That you have been privileged to give. That somebody else would have been given that chance.
ya kwamba mtu mwingine angepewa hiyo nafasi, lakini wewe umetunukiwa.
But you have been privileged. You have been privileged.
Umetunukiwa.
Number 8, I want to look at the rewards of serving God.
Nambari ya 8, nataka niangalizie zile thawabu ya kumtumikia Mungu.
The rewards of serving God with our resources.
Zile thawabu ya kutumikia Mungu na rasilimali zetu.
I want you to know that God is not unjust
Nataka mjue ya kwamba Mungu si mdhalimu ili asahau kazi yako.
to forget your labor. Hebrews 6:10.
Waibrania 6:10.
Hebrews 6:10.
Waibrania 6:10 anasema
He says, God is not unjust. He will not forget your work and love you and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them.
Mungu si mdhalimu, yeye hataisahau kazi yenu na upendo ule mlionyesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na hata sasa mnaendelea kuwahudumia.
So God will remember your work.
Kwa hivyo Mungu atakumbuka kazi yako.
That's very powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
So just continue laboring for the Lord.
Hivyo endelea tu kumfanyia Mungu kazi.
Continue serving the Lord.
Endelea kumtumikia Bwana.
He will not forget you.
Yeye hata kusahau, atakumbuka kazi yako.
He will remember your work. Malachi 3:10 we read.
Malaki 3:10 tulisoma.
You see the blessings of obedience.
Unaona zile baraka za kutii.
The blessings of obedience.
Baraka za kutii.
And that's very, very powerful.
Na hiyo ni ya nguvu sana.
Matthew 6:20.
Mathayo 6:20.
Matthew chapter 6:20.
Mathayo 6 mstari wa 20.
He says, but store up for yourselves treasure in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal.
Lakini jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawavunji na kuiba.
So when we are giving,
Kwa hivyo wakati tunatoa,
we are putting treasures in heaven.
tunaweka hazina yetu mbinguni.
That's very powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
The banks may fall down.
Benki zinaweza poromoka.
You may wake up one day and find that your bank is closed.
Unaweza amuka siku moja na upate kwamba benki yako imefungwa, lakini ile benki iliyoko mbinguni haiwezi fungwa.
But the bank in heaven cannot be closed. So what are the types of rewards?
Kwa hivyo je, aina ya thawabu ni gani?
Number one, spiritual growth.
Nambari ya kwanza, ile kukua kiroho
It's a very powerful. Please, let us just serve God with our resources.
ni ya nguvu sana. Tafadhali tumtumikie Bwana na rasilimali zetu.
Spiritual growth.
Kukua kiroho, utakuwa kiroho.
You will grow spiritually. Number two, divine provision.
Nambari ya pili, ile utwalizi wa kiungu.
He said, put together, shaken,
Anasema inawekwa pamoja, inasukwasukwa ya utwalizi wa kiungu.
a very powerful divine provision. Number three, eternal rewards.
Nambari ya tatu, ile thawabu ya milele.
We will be rewarded eternally.
Tutapewa thawabu milele.
Number four, impact on our lives.
Nambari ya nne, inaathiri maisha yetu.
So let us serve God with our resources.
Kwa hivyo tumtumikie Mungu na rasilimali zetu, sio bure, sio bure.
It is not in vain. It is not in vain. What are the biblical, number 9, the biblical examples?
Mifano ya Biblia nambari ya 9.
The biblical examples of serving God with our resources.
Mifano ya Biblia ya kumtumikia Mungu na rasilimali zetu.
The book of Luke 21, verse 1 to 4.
Kitabu cha Luka 21 mstari wake wa kwanza hadi wa 4.
Luke 21, verse 1 and 4.
Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4.
So we are beginning with the widow.
Kwa hivyo tunaanza na mjane.
So widows, what is the message?
Kwa hivyo wajane, je, ujumbe ni gani?
What is the message? If we are beginning with widows as an example of serving God with our resources,
Ujumbe ni gani? Kama tunaanza na wajane kama mfano wa kutumikia Mungu na rasilimali zetu, basi ujumbe ni gani?
the widow we want to read about,
Yule mjane ambaye tunataka kusoma kumhusu alipeana yote aliyokuwa nayo.
she gave all she had. So the question to our widows today,
Kwa hivyo swali kwa wajane wetu siku ya leo, wakati unatoa unabakisha kidogo.
when you give, unabakishanga kidogo. This one is setting a standard on how to serve God.
Hii inatuwekea kiwango ya namna ya kumtumikia Mungu.
He says,
Anasema
as he looked up, Jesus saw the rich putting their gifts into the temple treasury.
Yesu alipoinua macho yake aliwaona matajiri wakiweka sadaka zao kwenye sanduku la hazina ya hekalu.
He also saw a poor widow putting in two very small copper coins.
Akamuona pia mjane mmoja maskini akiweka humo sarafu mbili ndogo za shaba.
So when it comes to serving God, all of us have the opportunity.
Kwa hivyo inapofika kumtumikia Mungu, sisi wote tunapewa hiyo nafasi.
The rich have the opportunity.
Matajiri wako na hiyo fursa, maskini pia wako na hiyo fursa.
The poor have the opportunity.
So everybody should rush to get that opportunity.
Kwa hivyo kila mtu anapaswa kuharakisha apate hiyo fursa.
Then Jesus said, I tell you the truth.
Na Yesu akasema, amin nawaambia,
This poor widow has put in more than all the others.
huyu mjane maskini ameweka humo zaidi ya watu wengine wote.
All these people gave their gifts out of their wealth.
Hawa watu wengine wote wametoa sadaka kutokana na wingi wa mali zao.
But she, out of her poverty, put in all she had to live on.
Lakini huyu mjane ametoa kutokana na umaskini wake vyote alivyokuwa navyo, hata kila alichohitaji ili kuishi.
A very powerful example
Mfano wa nguvu sana
of how to serve God with our resources.
ya jinsi ya kutumikia Mungu na rasilimali zetu.
Let me ask you.
Wacha niwaulize, aliweka yote,
She put all. So, alisafiri aje? How did she travel?
alisafiri aje?
How did she take her lunch?
Je, alipataje chakula chake cha mchana?
We, mi najua vile unafanyanga. Unatoa alafu naangalia unasema hii ni ya transport, hii ni ya lunch, hii ni ya nini. But this widow came and gave everything.
Lakini huyu mjane alikuja na akatoa kila kitu.
And that's what Jesus is celebrating.
Hiyo ndio kile Yesu anasherehekea.
She gave it out of her heart.
Alitoa kutokana na moyo wake.
The others gave out of the remaining.
Wengine walitoa kwa sababu ya wingi wa utajiri wao.
Very, very important.
Ya muhimu sana.
So she gave all
Kwa hivyo yeye kapeana yote,
she had to live on.
yote aliyokuwa anahitaji ili aishi.
Meaning alipofika nyumbani, landlord alikuwa amesimama hapo. Pesa ya nyumba, she gave all.
Alipeana yote.
What an example.
Ni mfano wa namna gani?
Number two, we are looking at this boy with the 5 loaves.
Tunaangazia huyu kijana mwenye alikuwa na mkate 5.
John chapter 6 verse 12, verse 9.
Yohana 6:9.
John chapter 6 verse 9.
Yohana 6 mstari wa 9.
Here is a boy with 5 loaves, barley loaves, and 2 small fish. But how far will they go among so many?
Hapa kuna mvulana mmoja mwenye mikate 5 ya shairi na samaki wawili wadogo, lakini hivi vitatosha nini kwa umati huu wote?
The 5 loaves and 2 fish fed 5,000 men, 5,000 women, an uncountable number of children.
Zile mikate 5 na samaki wawili iliilisha wanaume 5,000, wanawake 5,000 na watoto ambao hesabu yao haikupeanwa.
Tuache madharau katika kutolea Bwana. Ati sasa niko tu na shilingi 50. Ah, wacha ikae. Niko na pound, wacha ikae. Hata hapa kuna madharau. Anauliza, sasa hiyo itatosha nini? Na hii umati yote. Eh? So what is the message from this?
Basi ujumbe kutokana na hii ni gani?
It is that small resources,
Ni kwamba zile rasilimali ambazo ni ndogo
they have great impact.
ina athari kubwa.
Small resources.
Rasilimali chache.
Sasa wache kujidharau. That's why I began, I remembered the book of 2 Corinthians chapter 8.
Ndio sababu nikakumbuka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8.
When the willingness is there, your gift is acceptable.
Wakati ile nia ipo, basi ile kipaji chako ama zawadi yako inakubalika.
What you have, not what you don't have.
Kile ambacho uko nayo sio kile hauna.
So from this small, these 5 loaves and 2 fish,
Kwa hivyo kutokana na hizi mikate 5 na samaki wawili, zaidi ya watu 20,000 walilishwa.
over 20,000 people are fed. Aye, that's very powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
The book of Acts, the early church is another example.
Kitabu ya Matendo, kanisa la kwanza ni mfano mwingine.
Acts chapter 4, 32, 35.
Matendo ya Mitume 4:32-35 anasema
He says, all the believers were one in heart and mind.
wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja,
No one claimed that any of his possessions was his own,
wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, lakini walishirikiana kila kitu walichokuwa nacho.
but they shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus,
Mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Bwana Yesu kwa nguvu nyingi na neema ya Mungu,
and much grace was upon them all.
na neema ya Mungu ilikuwa juu yao wote.
There were no needy persons among them.
Wala hapakuwepo mtu yeyote miongoni mwao aliyekuwa mhitaji,
For from time to time, Those who owned lands or houses sold them, brought the money from their sales,
Kwa sababu mara kwa mara wale waliokuwa na mashamba na nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vilivyouzwa,
and put it at the apostles' feet.
wakaiweka miguuni pa mitume.
And it was distributed to anyone as he had need.
Kila mtu akagawiwa kadri ya mahitaji yake.
Very, very powerful.
Ya nguvu sana.
They shared everything.
Walishiriki kila kitu.
So these are very powerful examples.
Hizi ni mifano ya nguvu sana, ya nguvu sana.
Very, very powerful. And so, God, in conclusion,
Na kwa hivyo Mungu katika kumalizia,
God is not looking for how much you have.
Mungu hatafuti uko na ngapi,
He's looking for how faithful you are with what you have.
bali Mungu anatafuta wewe ni mwaminifu kiasi gani na kile ambacho uko nayo.
Again, God is not looking for how much you have,
Tena Mungu hatafuti uko na kiwango gani,
but how faithful you are with what you have.
lakini yeye anatafuta vile ambavyo wewe ni mwaminifu na kile ambacho uko nacho.
That is serious.
Hiyo ni ya kumaanisha sana, ya kumaanisha kabisa, kwa sababu mara nyingi
Very, very serious. Because many times, many times, we overlook what we have.
huwa tunapuuza kile ambacho tuko nayo,
And we tunaiweka, tunaidharau.
tunaidharau.
But that is what the Lord is looking at.
Lakini hiyo ndio kile Bwana anaangalia, uaminifu kwa kile ulicho nacho.
Faithfulness in what you have. If each one of us is faithful
Ikiwa kila mmoja wetu ni mwaminifu kwa kile ulicho nacho, kazi ya Mungu inakuwa rahisi.
in what you have, kazi ya Mungu inakuwa rahisi sana. The problem is we have two groups.
Shida ni tuko na vikundi mbili, wale wanatoa na wale hawatoi.
Those who give and those who don't give. And then they have a saying, wacha wale wako naye watoe.
Na kisha wanamsemo, wacha walivyo navyo watoe.
Sasa unauliza, na wewe huna nini? Na wewe ulikuwa na nini? So the Lord is looking for faithfulness.
Hivyo Bwana anatafuta uaminifu.
Let us be faithful to the Lord.
Acha tuwe waaminifu kwa Bwana.
The Lord may have entrusted you with small.
Bwana anaweza kuwa amekuaminia na kidogo, kuwa mwaminifu tu na hiyo kidogo.
Just be faithful with that small. If God has given you much, just be faithful with that much.
Kama Mungu amekupatia nyingi, kuwa tu mwaminifu na hiyo nyingi.
Tena usijilinganishe na wale wako na kidogo.
Usijilinganisha na wale ambao wako na kidogo.
Kila mtu akimbie mbio yake. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie namna hii. Nimesema kila mtu akimbia mbio gani? Yako. Kama umepewa nyingi, kimbia na nyingi. Kama umepewa kidogo, kimbia na kidogo. Kama umepewa kiasi, kimbia na kiasi. Hata wakisema kila mtu atoe 100 100, we toa 500. Si neema yako ni kubwa, uaminifu wako ni kubwa. Kwa nini unataka kujilinganisha na mwingine? Na Mungu hakuja akapanga nyinyi kwa laini akalinganisha nyinyi. Alikuneemesha tu na akakupea mingi, akapea huyu kiasi, akapea huyu kidogo, lakini wote mnangojewa na Bwana, mumtumikie Bwana. He is looking for faithfulness.
Yeye Mungu anatafuta uaminifu.
Can we come out of unfaithfulness? Can we come out of unfaithfulness?
Je, tunaweza kutoka ndani ya kutokuwa waaminifu?
Can we leave unfaithfulness?
Je, tunaweza achana na kutokuwa waaminifu?
Can we be faithful now
Basi tuwe waaminifu sasa kwa kile ambacho Mungu amekupatia.
with what God has given you? Whatever God has given you, that is what He's expecting you to give.
Chochote ambacho Mungu amekujalia uwe nayo, hiyo ndiyo anatarajia wewe utoe.
That is the willingness He's waiting for.
Hiyo ndio ile nia ya kutoa ambayo yeye anangoja, na anasema itakubalika kwa sababu hiyo ndio ulionayo.
And He says it will be acceptable because that is what you have. And at times we forget that the one who owns it and has given it to you
Na wakati mwingine tunasahau ya kwamba yeye ambaye anamiliki kila kitu amekupatia, pia anaangalia jinsi ambavyo wewe unaitumia.
is also looking at how you're using it. So please, please, unajua saa ingine tunakuja hapa tunasema tunataka basi ya kanisa ama Nissan ya kanisa.
Kwa hivyo tafadhali, tafadhali,
Alafu tunataka kulipa 5 years. Niliona Mombasa walilipa 7 years ndio wakapata basi. Na ndani ya hiyo kanisa kuna mtu wako na meli. Kuna mtu ako na basi yake. Sasa uko na basi, mtu mmoja wao ulinunua, alafu sisi tunataka ya kanisa, tunasema sisi wote tuchange. Na neema ambayo Mungu amekupea ni kubwa. Ingine tu unakasirika, unanunua tu na unasema ndio hiyo. Mnataka basi ya kanisa, ndio hiyo. Logbook ndio hiyo. Beba watu.
Siku ile tutagundua hiyo siri, tujitokeze, kila mtu atumikie Bwana kwa neema ambayo amepewa, hakuna mtu atatukaribia. Hata shetani ataenda mbali. Kwa sababu ataogopa sana the sacrificial giving we are doing.
Kule kujitolea ambayo tunatoa katika hali ya kujitolea,
Because of the understanding the grace God has given you.
kwa sababu ya kuelewa ile neema ambayo Mungu ametupatia.
If you can do it, just do it.
Kama unaweza fanya, we fanya, si lazima ungoje wengine.
Si lazima ungoje wengine. Mungu hata hakungoja wengine ndiye akasema, unaonaje nikikubariki kuliko hawa? Hapana, alikuneemesha tu. Alikuneemesha tu. Nilikuwa naambia mtu mwingine na akisimama kwa mlango ya duka yako, kila customer anakuja anasukuma, anasema usikuja hapa, enda huko. So unaona kila mtu anakaribia kwa mlango anaenda. Anakaribia kwa mlango anaenda. Hey! Hata hawa wateja ni Mungu ndiye anawaleta. Ili kazi yako ikuwe mzuri, ndio sasa ufanye kazi vizuri. Hey. So serving God with our resources.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu na rasilimali zetu, anaangalia uaminifu, uaminifu.
He looks at the faithfulness. The faithfulness. And that is what we don't want.
Na hiyo ndio kile hatutaki.
We don't want God to look at our faithfulness.
Hatutaki Mungu aangalie uaminifu wetu.
He's looking at the faithfulness.
Anaangalia uaminifu.
He's not looking for how much you have.
Yeye haangalii uko na kiasi gani,
He looks at the faithfulness on what you have.
bali Mungu anaangalia uaminifu kwa kile ambacho uko nayo.
So you need to start where you are,
Kwa hivyo unapaswa kuangalia mahali ulipo, kile ulicho nacho, na uanze kumpatia Mungu.
what you have, and begin to give God. Little is much more when God is in it.
Kidogo kidogo ni nyingi zaidi wakati Mungu yuko ndani.
It may be little, but if God is in
Inaweza onekana ni kidogo, lakini ikiwa Mungu ako ndani, ikiwa Mungu ako ndani yake, inakuwa nyingi.
it, it becomes much. So this is very, very serious.
Kwa hivyo hii ni ya kumaanisha sana.
So my question to you is this.
Kwa hivyo swali langu kwenu ni hii:
How have you served God with your resources?
je, umemtumikiaje Mungu na rasilimali zako?
Andika hiyo swali.
Andika swali hilo.
How have you served God with your resources?
Je, umemtumikiaje Mungu na rasilimali zako?
Na utaenda kujibu na mnaleta homework lini? Wednesday. Okay, leteni Sunday Bible study next week. Hey. How have you served God with your resources?
Je, umemtumikiaje Mungu na rasilimali zako?
That is the homework we have.
Hiyo ndiyo kazi ya ziada ya nyumbani tulionayo.
Number two homework.
Nambari ya pili, kazi ya kufanyia nyumbani.
What are you holding back from God?
Je, ni nini umeshikilia hautaki kumpatia Mungu?
Saa ingine unasikia msukumo moyoni mwako ufanyie Mungu kitu, alafu unashikilia. Unashikilia. Kwa nini unashikilia? Ni wivu uko nayo? Jina yake inaitwaje? So what is it that you have been holding back?
Je, ni nini hii ambayo umekuwa ukishikilia unaizuia?
Ama nikuulize vizuri, ni nini wewe umechimbia chini? What is it that you are holding back?
Ni nini hii ambayo umeishikilia?
Tena hiyo nataka jibu. Nataka jibu kwa hiyo. So,
Kwa hivyo
let us surrender everything today.
wacha tusalimishe kila kitu siku ya leo.
Today, let us surrender everything.
Siku ya leo wacha tusalimishe kila kitu.
Surrender everything.
Tusalimishe kila kitu.
Literally everything.
Kimsingi kila kitu.
All the resources the Lord has given you.
Rasilimali zote ambazo Bwana ametupatia tusalimishe.
Let us surrender. Hakuna mtu hana chochote ambacho amepewa na Mungu. Mungu amekupea. Kila mtu ameneemeshwa na Mungu tofauti. So let us surrender all to God.
Kwa hivyo tusalimishe na tukabidhi yote kwa Mungu.
Let us allow him to do what he wants with it.
Tumruhusu afanye kile ambacho anataka kufanya naye.
The resources belong to him.
Zile rasilimali ni zake.
Even us, we belong to him.
Hata sisi ni mali ya Mungu.
That is very interesting, eh?
Hiyo ni ya kushangaza sana.
Umefika jikoni siku ingine ukakuta sufuria inaringia kijiko. Ama vikombe inaringia sufuria, inasema sufuria wewe, oh, ni mkubwa tu lakini hata ufikingi sitting room.
Si ndio tunakaanga na wageni. Ikitaka kuoshwa inaoshewa sitting room. Si inaletwa inawekwa ndani ya sufuria. Eh? So kila mmoja ana talanta. Tutumie, tutumikie Bwana kama bado tuna wakati. The last scripture,
Andiko la mwisho,
1 Corinthians 15:58.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58.
1 Corinthians 15:58.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 58.
As who prepares for I surrender my life. He says, therefore, my dear brothers and sisters,
Anasema, kwa hiyo ndugu na dada zangu wapenzi, simameni imara,
stand firm. Let nothing move you.
musitikisike,
Always give yourselves fully to the work of the Lord,
mzidi sana katika kuitenda kazi ya Bwana, kwa
because you know that your labor in the Lord is not in vain.
maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si bure.
What a way to finish.
Ni njia namna gani kumalizia?
Don't be moved. Stand firm
Usitikisike, simama imara
and continue with the work of the Lord,
na uendelee na ile kazi ya Bwana,
knowing that your labor in the Lord
ukifahamu ya kwamba kazi yako katika Bwana si bure,
is not in vain. It is not in vain.
si bure.
And I read in the morning the book of Revelation 22 verse 12.
Na nilisoma asubuhi kitabu cha Ufunuo 22:12.
He is coming with reward.
Anakuja na thawabu, anakuja na thawabu.
He is coming with reward. You may be happy you have it now.
Unaweza furahia kwamba sasa hivi uko navyo,
But what about the day of rewarding?
lakini je, kuhusu hiyo siku ya kupeana thawabu?
Assume that everybody will be seated down like this in heaven.
Wazia ya kwamba kila mtu atakuwa ameketi hivi mbinguni, na wewe umeketi kule nyuma, na jina lako inaitwa,
And you are seated behind there. And your name is called. And then you walk like this straight in front
na kisha unakuja tembea moja kwa moja hadi mbele kuchukua ile thawabu.
to take the reward. How will you feel?
Je, utahisi namna gani?
The reward is much, much better.
Thawabu ni bora bora zaidi.
Let us serve the Lord.
Wacha tumtumikie Bwana.